Paul Makonda, kama mnaofahamu Bashite, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati former, yes, katika wakati wa kipindi cha giza kabisa katika nchi yetu, ile miaka 5 ya Magufuli. Paul Makonda amekuwa implicated in murders, kwenye mauaji, kwenye utekaji. Wale watu walikuwa wanatekwa tekwa, kina Mohamed Dewji, kina Roma Mkatoliki, kina Nay wa Mitego, wale wali Makonda is heavily implicated katika uchafu huo wa Magufuli. Ndio alikuwa enforcer in chief wa Magufuli. And by the way, mimi nimepata very credible information, ndiye aliyekuja na wale watu wasiojulikana waliokuja kunitembelea Dodoma siku ile. I have it from very high sources. Ndiye aliyekuja nao, ndiye aliyekuwa chief of operation. Paul Makonda ndiye aliyevamia Clouds TV usiku wa manane. Paul Makonda ndiye aliyekuwa anasingizia watu na makesi makubwa makubwa ya uongo na tuhuma nzito za uongo, wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya, akawataja ya uongo kabisa. Huyo mtu alitakiwa katika nchi ya kistaarabu, alitakiwa awe gerezani. He is a criminal. Alitakiwa awe gerezani. Huyu mama alipoingia alitoa ahadi. Alitoa ahadi kwa Tanzania akiwa Tanzania. Alitoa ahadi alipokuja Marekani hapa mwaka jana. Alitoa ahadi Ulaya kwamba she will steer the country away from that toxic legacy ya Magufuli. Amemrudisha Paul Makonda kwenye nini? Kwenye public life ya nchi hii. What is that? Kabla sijaenda huko, Paul Makonda hawezi akakanyaga Marekani hii kwa sababu ya uchafu wake huo, serikali ya Marekani imempiga marufuku kupata a US visa. Sijui kama anaweza kutoka akaenda kwenye nchi zingine za Ulaya wapi wapi, lakini hapa hawezi kwa sababu he is known, sio na sisi aliyokuwa anatuumiza, he is known na mataifa ya nje, ni mhalifu. Kwa mama anapomfanya kuwa yeye ndiye mwenezi mkuu wa chama chake, what message is she sending? Anatuma ujumbe gani? Anatuambia nini sisi wa Tanzania? Anaiambia nini dunia? What is he telling the world? Mnanipata? And at the same time, amewa elevate some of the worst of our security officials. Badala ya kuwavua uniform, amewa elevate. IGP wetu, mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura, heavily implicated na uchafu wote ule wa Magufuli, heavily implicated in the murder and mayhem ya Rufiji.
Na Mkuranga na Kilwa ambako hundreds of people were killed. Ile miili ilikuwa inaokotwa Mto Rufiji na baharini. Wambura ndiye makesi yote ya uongo yale ya kwangu, mimi nilikuwa nazo 6. Nilikuwa kila nikikamatwa, nikisafirishwa iwe Dodoma, nimekamatiwa Singida, wapi, nikipelekwa Dar es Salaam, napelekwa ofisini kwake kwanza. Napelekwa na mtu anaitwa Ramadhani Kingai. Ramadhani Kingai ni DCI, ni Director of Criminal Investigations, ni namba 2 katika jeshi la polisi. Ndiye aliyetengeneza ile kesi ya ugaidi ya mwenyekiti Mbowe. These are people who should never have worn a police uniform. Sasa ndio viongozi wakuu wa jeshi la polisi. And this criminal who was terrorizing us akiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, wa Dar es Salaam, sasa ni katibu mwenezi wa CCM. Mama is telling us kwamba tujiandae for very difficult days ahead. We will do very well to take note of hicho anachotuambia. Nimemaliza ya Makonda.